Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wetu wa Tanfootball, zimeripotiwa taarifa mbalimbali katika mitandao ya kijamii ikihusisha klabu ya Marumo Gallants kugomea kufanya mazoezi yao ya mwisho katika uwanja wa Royal Bafokeng kule South Africa, ambao mchezo huo ulitakiwa kufanya mazoezi ya mwisho kuwapisha wananchi kabla kwenda kufanya mazoezi ili na wao kuweza kuzoea mazingira ya uwanja. Wachezaji wa Marumo Gallants kusemekana wamegoma kutokana na kile kwamba hawajalipwa mishahara na bonasi zao, lakini pia katika mchezo dhidi ya Pyramids inasemekana waligoma kucheza, lakini hizi zinaweza kuwa ni mind games kwa klabu ya Young Africans ili kuweza kujiridhisha kwamba Marumo Gallants hawautaki huo mchezo, lakini ukweli ni kwamba wachezaji, benchi la ufundi na kiujumla Marumo Gallants wote wanaotaka mchezo huo, kwa sababu katika ligi ya South Africa wao wanawania angalau kusalia katika ligi hicho, basi hawawezi kufanya masihala katika mchezo muhimu wa kwenda kucheza fainali ya kombe la shirikisho, huku wakijua wanavuna pesa nyingi ambazo zinaweza zikawasaidia hata kama wakishuka daraja ama wakisalia katika ligi kuu, basi zinaweza kuwasaidia katika usajili. Mimi tu nikwambie kwamba taarifa hizo unazosikia katika mitandao ya kijamii mbalimbali, Instagram, Facebook, wapi, katika vyombo mbalimbali vya kijamii ambavyo vinaripoti taarifa za kimichezo, hizo taarifa zinaweza zikawa ni mind games kwa Young Africans. Kwa hiyo wananchi wameshacheza michezo mingi, hawana wasiwasi, najua wataingia katika mchezo huo kwenda kuikabili Marumo Gallants wakiwa wanaamini na wao wamejiandaa kwa 100% kuondoka na ushindi katika uwanja wa Royal Bafokeng, South Africa. Asante na bye bye.